Bila kuzunguka sana na kumung'unya maneno, nataka nichukue fursa hii kuwataarifu kwamba leo asubuhi nilipokea barua kutoka ubalozi wetu uliopo Italy, na barua hiyo iliwataja kwa majina askari wetu wawili ambao barua hiyo iliandikwa na watalii waliokuja hapa nchini, na walipokuja walipata matatizo ya kiusalama ikiwemo kutaka kutapeliwa, niseme kwa lugha nyepesi. Lakini askari hawa wawili ambao wageni wale ambao wamekuja hapa waliwataja kwa majina kwenye barua, walifanya kazi kubwa sana ya kudhibiti uhalifu huo dhidi ya watalii waliokuja nchini. Na watalii hawa sasa wamekuwa mabalozi wazuri sana katika sehemu ambayo wanayotoka. Wametangaza vema sana nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina usalama kutokana na kazi ya vijana hawa wawili ambao wamefanya. Na nikasema leo nije hapa binafsi, nije niwapongeze na nitataka muwaone. Bahati mbaya mmoja hayupo, lakini mmoja yupo hapa, sogee umuone. Nataka nimpongeze mbele yenu umuone. Huyu anaitwa Inspector Anthony Mwaihoba, na mwenzake mwingine anaitwa ASP Waziri Tenga. Hao ndio vijana ambao wamefanya kazi ya kizalendo sana, na kwa kweli kazi yao nimeona ni vema kabisa, sio tu kwamba Watanzania waitambue, sio tu kwamba dunia itambue, lakini zaidi nataka askari wengine wote nchi nzima watambue, na watambue kutokana na maamuzi ambayo nimeyachukua leo ya kuwapandisha vyeo hawa kimoja cha ziada. Tutahakikisha kwamba katika kikao chetu cha tume kinachokaa hawa watapanda cheo kimoja cha ziada. Huyu atatoka kuwa inspector na kupanda kuwa mrakibu sasa msaidizi, na mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha SP atapanda kuwa senior superintendent of police. Atapanda kuwa superintendent. Atapanda kuwa superintendent. Na naeleza hivyo kwa nini nimesema kwamba nataka zaidi watambue askari, kwa sababu kumekuwa na taswira mbaya ya baadhi ya watu kwenye jamii yetu na baadhi ya askari kwamba mara nyingi utasikia mapungufu ya askari. Askari utasikia amechukua rushwa, askari amebabikiwa kesi, amebabikiwa mwananchi kesi, askari amefanya kitu cha ovyo chochote kile. Lakini nataka leo nipeleke message kwa askari wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo, kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Dili ni kufanya vitu vya kizalendo kama hivi. Sija kusikia mimi askari amechukua rushwa akapandishwa cheo, tena akiwa amepanda cheo mwaka jana. Utaratibu unatakiwa askari apande cheo baada ya miaka 3. Hawa wanapandisha cheo mwaka jana wamepanda cheo kwa utaratibu wa kawaida, mwaka huu wanapanda cheo kwa utaratibu maalum, vyeo kwa utaratibu maalum. Lakini kama sijui kama kuna mtu amesikia askari amebakia mtu kesi akapanda cheo. Kwa nataka askari wote wanafanya vitu vya ovyo wachache hao watambue kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Chini ya utawala wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kufanya mambo ya kizalendo kama walivyofanya askari hawa ndio dili. Na hivyo hawa sasa wawe mfano kwa askari wengine wote nchini, hasa wale wachache ambao wamekuwa wakichafua taswira ya jeshi letu, kwamba serikali inatambua mchango wa askari walio wengi wanaofanya kazi zao za kizalendo. Na leo nyinyi ni mashahidi juu ya maamuzi ambayo tumeyatoa ya kuwapandisha vyeo askari hawa, na hatutaishia hapo. Tutawapatia na vyeti vya pongezi ili kutambua mchango wao. Kwa ukubwa hasa niliowatia ni hilo. Naomba nimpe mkono hapa kwa niaba ya mwenzake.